Ni Bwana anafanya njia pasipo na njia. Ukimtumaini Yesu hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwa Yesu.
Yote yanawezekana,
Yale ambayo umekwenda huku na kule yameshindikana, lakini kwa Yesu yanawezekana.
yanawezekana.
Haleluya! Hakika kutembea na mtu mwenye Yesu ni raha.
Ni raha sana.
Na ndio maana tufungue Mwanzo. Tufungue Mwanzo 22 mstari tuanze wa kwanza hadi wa tatu. Aliyepata atanisomea.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza na watatu, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ee Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hapa ninamuona Ibrahimu. Somo ni imani.
Amen.
Somo ni imani.
Amen.
Hapa ninamuona Ibrahimu alivyotembea na Mungu. Ndani ya miaka 100 hakufanikiwa kupata mtoto.
Amen.
Hakufanikiwa kupata, alitamani kwa Sara, lakini Mungu akamwambia tulia kwanza, wakati unaopata mtoto ili unitukuze, subiri ufikie ule wakati mimi ninaoutaka. Ibrahimu alitulia, akasubiri wakati wa Mungu. Hata kama Sara alimwambia ngoja nikuletee kijakazi ujipatie mtoto, lakini yule alikuwa si mtoto kamili wa Ibrahimu. Maanake Mungu alijua mtoto atakiwa kuwa kamili atoke kwa Sara, ndipo mtoto Mungu ambaye atajivunia kwa Ibrahimu. Alikaa ndani ya miaka 100, lakini Ibrahimu akiwa na imani, kwa sababu Mungu alisema naye akimwambia kwamba nitakupatia mtoto. Ibrahimu alitulia, hakuwa na haraka, alisubiri wakati wa Mungu ukifika, Mungu atanipa mtoto. Haijalishi nitakuwaje, haijalishi nitatembeeje, itakuwaje, Mungu yeye ndo anajua. Yeye Ibrahimu alimwachia Mungu, hakuenenda kwa akili zake wala hakutaka mtoto kwa haraka haraka, bali Sara alitaka kumfanyia Ibrahimu haraka haraka ili akijua mrithi, kumbe Mungu yupo aliyemwandaa kuwa mrithi. Na ndiyo maana ilipofika miaka 100 na Sara alipofika miaka 90 na Mungu alifanya kitu ndani yao. Hakujalisha wamechoka, hakujalisha wamezeeka, lakini Mungu aliwapatia mtoto, naye ndiyo Isaka. Isaka huyo huyo tena amempata. Umeona jaribu linapokuja pale pale ameshapewa, ameamini kwamba huyu mtoto nimempata. Alipompata yule mtoto, Mungu tena anamwambia Ibrahimu, mchukue huyo mtoto uende naye mpaka katika mlima fulani niliyokuambia. Anafika pale, Mungu anamwambia nataka ukanitolee huyo mtoto. Ina maana kwamba Ibrahimu alikuwa anapimwa imani. Hata wewe leo Mungu yupo sehemu anakupima, anakuangalia. Yaani anakupima kwa vitu vidogo sana. Anakuambia Mungu, mwanangu, fanya 1 2 3. Lakini unavyoambiwa ufanye vile, wewe unatoka nje ya mstari. Mungu anashangaa, huyu mbona nimemwambia kwamba mimi ndani ya siku 40 hizi atembee na mimi? Huyu mbona mimi nimemwambia ndani ya hizi siku ngapi aandae sadaka ambayo atakuja kunitolea kwa ajili ya kazi yangu? Leo unasema kwamba mimi Mungu ni mgonjwa, ninaumwa. Mungu anajua kwamba unaumwa. Mungu anajua wewe unaumwa, lakini kwamba alivyosema tutembee na yeye siku 40, alikuwa na uhakika kamili kwamba yeye katika siku 40 hizo anaweza akakuponya, anaweza akakutendea mambo ambayo wewe mwenyewe kwa akili zako huwezi. Inakuwa umetembea na shida ndani ya miaka 50 au 40. Lakini Mungu katika hizi siku 40 Mungu akabadilisha historia ya maisha yako. Yamkini umetembea na Mungu miaka mingi, lakini ndani ya siku chache unajua kutii ni bora. Kutii ni bora.
Unajua imani haiji tu kwa kumsikia fulani hivi na hivi. Unaposikia sawa, je, na wewe mjaribu Mungu. Mungu, nimesikia umemtendea fulani, nimesikia Mungu umefanya kwa yule. Baba, ninakuamini, niko hapa AganoLaUkombozi, ninaomba na mimi unitendee, ninaomba ubadilishe historia ya maisha yangu, ninaomba Mungu katikati ya watu hawa wengi na mimi niwe miongoni mwao. Mungu anaangalia imani yako. Mungu aangalii maneno unayotoa propaganda. Mungu anaangalia moyoni umebeba nani. Mungu anaangalia unatembeaje na yeye. Ibrahimu alitembea na Mungu vizuri. Ibrahimu alifanya mapenzi yaliyo ya Mungu. Yeye Ibrahimu hata alikuwa akifika mahali mke wake akimvutavuta, anasema hakika mimi nina Mungu. Na ndio maana Mungu anaangalia ile ahadi aliyomwahidi kwamba nitakupa uzao hata kama mchanga wa bahari. Alijua kabisa mimi nitapewa watoto. Sasa huyu mwanamke mbona? Lakini sasa kwa sababu wanawake ni vishawishi wakubwa kwa wanaume. Wanawake ni vishawishi. Wakuta, ndio maana wewe fuatilia sehemu utakuta hapa wanawake tumezidi kuliko wanaume. Wanawake hapa tupo wengi kuliko wanaume, kwa sababu wanawake mioyo yetu tofauti na wanaume. Mwanaume mmoja akiokoka ni sawa na wanawake 10 au 200. Mwanamume mmoja, maana yake mwanaume ana kitu ambacho ana ahadi mzuri kabisa, hata Mungu akisema naye ni mtu ambaye mwenye kutunza kumbukumbu, ni mtu ambaye mwenye kutunza ahadi na Mungu. Lakini mwanamke leo Mungu aseme na wewe, unabaki mara pale mara pale, mimi mbona Mungu simuelewi vizuri? Hapana, hapana. Lakini Mungu akisema amesema, yeye haangalii ukoje wala haangalii itakuwaje. Mungu anakuangalia wewe mwanamke, Mungu anakuangalia wewe mwanaume, unatembeeje na Mungu wako, unatembeeje na wokovu uliookolewa nao. Yeye anaangalia, alikuahidi atakubariki. Tulia mbele za Mungu, atakubariki. Alikuahidi atakutendea makubwa. Tulia, haijalishi miaka ifike 50, miaka ifike 100. Yeye ni Mungu yule yule aliyemtendea Ibrahimu, atakutendea na wewe. Amina, amina. Watu tuna Mungu hata wewe, hata kama utapita katika majaribu yakoje, hata kama utapita sehemu hatarishi, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, na baadaye utamuona yeye Mungu anatazama mwanzo na mwisho. Yeye Mungu katikati ya atazami, anakuacha upite, anakuacha. Je, utamwaminije? Je, utatembeaje naye? Ili Mungu ajitukuze, lazima upite katikati, lazima upite kwenye majaribu, lazima upite kwenye makorongo, milima na mashimo, ili baadaye umtukuze Mungu mwisho. Mungu anaangalia mwisho, Mungu aangalie mwanzo. Mwanzo wako wewe, tubu hapa, malaika wanakuja wanashangilia, alafu akitoka hapo anakwambia mwanangu, nenda, nenda, nenda. Lazima mbele kuna milima, kuna mabonde, mbele kuna makorongo, kuna mashimo. Utakapopita lazima utamuona Mungu. Ukifika mwisho, Mungu anamwambia karibu mwanangu, njoo nikupumzishe, maana umetembea katika shida na taabu. Mimi ni Mungu ninayepumzisha watu wangu. Yeye ni Mungu anayetaka hivyo. Hataki wewe katikati unamwambia Mungu wapi? Tembea na Mungu, haijalishi utapita katika mapito gani. Mungu ni Mungu. Wewe usifike mahali useme kwamba Mungu hapa siwezi. Uwezi, atakuwezesha nani? Wewe ulianza, ndio maana yake mchungaji akasema umejiingiza kichwa, umejifunga nila, alafu watu wasema nataka utoke. Utoke uende wapi? Utoke uende wapi? Na ukienda huko utapigwa. Nisikufiche, ukienda huko unapigwa. Maanake umejifanya mjanja, umeingia kwa Yesu, umepiga watu wa watu, alafu unakuja unasema nakimbia. Unakimbia unaenda wapi? Simama kwa miguu yako, tangaza Bwana, tangaza Kristo. Haijalishi itakuwaje, haijalishi ikoje, wewe mtangaze Kristo, wewe mtangaze Bwana, maanake yeye ni Alfa na tena ni Omega. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu wapendwa. Haijalishi ndugu zangu, haijalishi wapendwa wenzangu, sifike mahali ukaanza kulegalega. Mimi nitakuja nitakutia moyo, lakini sio kana kwamba kama Mungu atakavyokutia moyo. Wewe ukiona umeshindwa, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi siwezi, ninakuhitaji wewe peke yako unishindie, manake nilianza na wewe hii safari. Usiniaibishe Mungu, usiniaibishe Baba, nisaidie niende. Mungu anataka mtu anayejitambua, hataki mtu asiyejitambua.
Usitembee kwa Mungu eti huku miguu imechoka choka. Mungu hataki, Mungu ataka wababe. Mungu ataka mtu mbabe. Shetani akija akifanya hivyo, ambia wewe nimekutambua. Subiri nikukanyage nikuumize. Unampiga, alafu unasonga mbele. Akija baba lao unampiga, unasonga mbele. Usitembee katika kulegea legea kwa Mungu. Umepita kidogo katika mambo madogo madogo unabaki Mungu hayupo. Mungu yupo, hayupo kwako. Mungu yupo. Mimi nimemuona. Nimemuona kweli tena najisifu. Alafu najitamba na huyo Yesu wangu. Mimi nimemuona Mungu amenitendea makubwa makubwa makubwa, na ndio maana tunasaidiana ili manake wote tuende katika safari moja. Tunasaidiana, si kana kwamba labda mimi ni mwema, labda fulani ni mwema. Hamna mwema, ni mmoja tu, naye ni Mungu mwenyewe. Lakini sisi hapa tunasaidiana ili tufike tukamuone, ili tufike akatupumzishe, atuambie wanangu, poleni kwa kulia, poleni kwa mateso. Yeye ni Mungu anayetuhitaji. Yeye ni Mungu ambaye anakupenda. Usifike wakati ukakata tamaa mpendwa. Usifike wakati ukalegealegea. Mtumaini Mungu wakati wowote. Hata ukilala njaa mwamini. Mwambie wewe ni Mungu, umetaka nifunge leo. Mungu, mnaona siku nyingi sijakufungia wewe. Wataka nifunge Mungu. Yeye Mungu ndivyo anavyotaka. Umefika wakati huna mavazi, mwambie Mungu, naona nataka nionyeshe fasheni yangu. Maanake hamna fasheni kama ya kwangu. Wote wana fasheni za tofauti. Hii fasheni ni ya kwangu tofauti na wengine. Wewe usifike wakati ukaanza kulegea legea. Umekosa kitenge unasema eti Mungu kitenge kimetoboka. Tazama mimi sina mavazi. Mavazi hayakufikishi mbinguni. Mavazi ni ya hapa duniani. Mungu anataka imani yako aiangalie iko wapi. Yamkini pale unapopita, unapokuwa huna mavazi, Mungu ni jaribu lako naye anakupitisha ili Mungu aangalie mwanangu anatembeaje na mimi, ili Mungu aangalie mwanangu yukoje. Sio inafika wakati unapita padogo. Mimi niwaambie ushuhuda, nilipita mpaka nikakosa hata mia.
Ndio mama, ndio.
Mia hii, mia silver, mia hii nilikosa wakati na mtoto wangu huyo. Nikiangalia nyumbani nimefukuzwa na wazazi, wananiambia tena mamangu sio kama hajaokoka, ameokoka, lakini jaribu linapotaka kuja anatumia hata aliyeokoka. Usifikie atumie, usije ukaa kanisani hapa akatumia mpendo mwenzio ukasema hata yule amenijaribu. Ni mwanadamu, ni mwanadamu. Mimi alitumiwa mama aliyenizaa, lakini nilijua huyu bado ni mama, kwa sababu ni shetani amemuingilia ndani ili anijaribu. Nilipita nikakosa hata mia, hata jinsi ya kula leo sijui, nilikuwa kama moja hivi. Lakini ikifika asubuhi naenda kanisani nalia, namwambia Mungu utabaki kuwa Mungu, haya ni mapenzi yako Baba, ukitaka nile sawa. Ikifika nilikuwa namshangaa Mungu, ikifika jioni nampata rafiki ananiambia njoo, kuna kachai kidogo hapa. Mbona asubuhi alikuwa hayupo kunipa kachai? Kumbe Mungu alikuwa na makusudi nifunge, ana makusudi nipite katika lile jaribu langu ili baadaye nimuone Mungu. Nilimuona wapendwa, Mungu alinibadilisha. Nilimuona kwa saizi yangu. Kwa saizi yangu Mungu nilimuona. Kila mtu Mungu anamuona kwa saizi yake na ukubwa wake. Kadri imani yako inavyokuwa ndivyo Mungu utakavyomuona kwa ukuaji wako. Imani yako ikiwa ndogo, Mungu utabidi kwako kung'ang'ana ili imani ikue, ili umuone Mungu kwa viwango vingine. Mimi katika haya maombi ya siku ngapi haya? Aisee, nimemuona Mungu kwa upana. Tena kwa upana. Akisema na mimi live, tena bila chenga. Sio kana kwamba nje usingizini hivi eti oh ni ndoto. Nakaa hivi nimetulia macho macho. Ananiambia na ninasikia, namwambia yes, hapo sawa. Nimekusikia mzee wa siku. Namwambia nimekusikia mzee wa siku. Sasa wewe unakuwa na imani, unaambiwa, ukiambiwa hiki unasema hiki hapana, ukiambiwa hiki unasema hiki hapana. Mungu anaangalia moyo. Unamtakaje yeye? Unamtakaje yeye Mungu? Yaani mtake Mungu kwa wivu, mtake Mungu kwa kumtafuta. Hebu kuwa na wivu. Bwana fulani Mungu ana, mimi ndo wivu wangu ulionao. Mtu asije akasimama hapa akashuhudia kitu na kuaga na wivu, amemuoneje yule Mungu? Alafu mimi nishindwe kumuona. Mbona aliyemuokoa ndo aliyeniokoa mimi? Sasa mimi kwa nini simuone? Namtaka na mimi nimuone. Ndipo jioni nikifika kwangu naanza kazi. Namwambia Mungu nakutaka.
Na kutaka kama aliyekuona fulani mimi nikuone. Kwa nini wale wamekuona mimi sikuoni? Kuna kipindi niliomba maombi magumu. Watu wanaomba, kila mtu anashuhudia, mimi nimeona gari ulimwengu wa roho. Mimi nimeona, nikasema Mungu ameona magari. Sasa milango nataka nione kubwa lao. Nilitulia kwa Mungu nikamwambia Mungu nataka nione gari ambalo watu hawajawahi kuliona. Mungu alinionyesha gari ya milioni 100 kama na 40 hivi. Nikasema Mungu nitalipateje hili gari? Mbona hata milioni 1 sina? Itakuwaje sasa? Narudi tena. Kumbe si kana kwamba ukiomba gari utapewa gari. Unaweza ukaonyeshwa gari kama gari, kumbe ni katika ulimwengu wa roho kukua, utakuwa zaidi ya ile milioni 100 na. Sio mpaka upate gari. Usije ukaomba nyumba ukaonyeshwa manyumba na matairi ya mtu ukasema hapa aisee Mungu alipaga nyumba yenye tiles. Mwambie Mungu kama sio nyumba ya hapa, hata ikiwa nyumba ya mbinguni, lakini nikaingie. Uwe na imani. Uwe na imani. Yaani imani ndio kila kitu. Imani ndio kila kitu. Shetani hata kuchezea ukiwa na imani. Wachawi hawatakuja kwako ukiwa na imani. Maanake utakuwa unaona afu unawadharau. Alafu ile imani ulionayo utafanya mambo makubwa ambayo hata wao wakidondoka huko nje hawarudi tena. Hawarudi tena mpendwa. Kwa sababu tunatembea. Alafu niwaambie kweli. Yaani kama jana nimeona wana wa ukombozi. Yaani jana nimeona mpaka roho imeniuma kwa sehemu. Nimeona mpaka kwa sehemu roho imeniuma. Unajua huyu baba ana mzigo sana juu yetu. Na anatupenda. Na anatupenda, nawaambia tena. Na ndio maana kila wakati haachi kuomba kwa ajili yetu. Lakini sasa jambo ambalo nimeliona, yaani huyu baba anapotoa kitu kutuletea sisi, imani inakuwa ndogo. Hatuna imani ile ambayo yeye anayoiamini, ile anayoiamini yeye, sisi hapa inakuwa ndogo. Yaani tunakuwa tuko sehemu fulani hivi kama tunaamini, kama hatuamini hivi. Mpaka nikamwambia Mungu, hii ni kitu gani? Hiki ni nini? Akaniambia ndivyo mlivyo, lakini mnamchosha mwanangu. Lakini mnamchosha mwanangu. Mimi tu kwa usingizini nikamwambia Mungu nisamehe, ni kweli. Nisamehe tu Baba. Kwa maana ni kweli anasema, palipo na ukweli anatuambia, lakini sisi shingo zetu ni ngumu. Nilisema kweli, sisemi na nasema ile kweli.